Nimekuja na nimekuja moyo wangu kidonda donda, kwa sababu mambo iko hapa ni mengi sana na nimekuja. Naam. Sasa
Kwanza kabla hajaendea, ningependa kujua umetoka wapi, umetoka pande gani?
Nijenge.
Pesa nilimpatia,
Unaweza
Na mimi nimeandika jina yangu.
lakini shamba imeandikwa nani?
Imeandikwa jina yangu.
Shamba si mimi nilikupatia title deed ama nani?
Jina yangu.
Okay.
tulipindua kijana.
Oh, mulipindua?
Giza hapa.
What's up my good people, this
Sawa.
Unaweza.
is HK na niko hapa mamida ni ya jioni jioni hivi, niko na wadau hapo, watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. Nitaanzia huku kando leo, ni kama sitakaa. Leo ni siku mpya, watu wamekaa wameng'ara, wengine wako na stress, wengine wana raha. Tupe jina mzae.
Mimi naitwa Mr. Frank ama Baba Cynthia.
Mr. Frank, huyu Baba Cynthia.
Yes.
Hey, sawa Mr. Frank. Hapa tupe jina Mrs. Who?
Cynthia.
Mrs. Cynthia. Ni Mrs. ama ni Miss?
Venye tu utaita.
Sawa, tupe jina.
Ricky.
Ricky Kitunguu. Mzee alisema kuna kitunguu inaitwa hivyo.
No, no, no. Si kitunguu.
Tupe jina.
Shazi.
Kabisa.
Shazi, bibi ya kitunguu. Tupe jina bro.
Mr.
Mr.
Anderson.
Anderson. Huyu lazima tu ningetaja Mr. Anderson. So watu wangu, tumefika hapa na nimewaita kama mnaangalia hizi viti si geni sana. Anytime we want to do a meeting na prefer kutafuta mahali penye iko neutral place, tukikaa tutaongea na tuelewane. So jana tukiachana mambo ilikuwa imechemka sana. Na bro, mamako leo ako wapi? Leo hujaita madhe.
Madhe amesema hii jinga hata entertain.
Anaenda kwanza shughulikia 1 2 3.
Amesema aende ashughulikie 1 2 3 alafu atakuja tu the next meeting. Siwezi itikia kule stress na vitu kazi ndogo ndogo.
Yeah.
Kwa hivyo sisi tunafanya ujinga.
Siongei.
Unasema nini mzae?
Nauliza sasa, huyu mama alisema hatakuja. Kwa hivyo ni ujinga tunafanya hapa.
Na sasa alikuwa amesema mnakuja wawili mtu.
Mimi sijui kama ni
Mimi hapo siongei kwa sababu
Mnyang'anye mali.
Kitu ingine kwanza ni ulisema unakuja na lawyer utufunge.
ni
Ako wapi huyo lawyer wako?
Ako wapi huyo lawyer?
Wapi lawyer?
Na ulikuwa unapiga mdomo ukijichocha.
Hatumuoni.
Ako wapi lawyer?
Si hata wewe ulisema utashikisha yeye ndani.
Mimi alisema analeta huyo lawyer, alete. Nilimwambia mali imeandikwa kwa jina yangu. So hakuna vile naweza mpea mali.
Unajua mimi nimesema alisema ataleta lawyer juu alisema pia mimi ataniingiza ndani.
Na akileta wewe lawyer mwenyewe.
Sasa tuone ndaingizwa aje ndani.
Haya.
Wewe kijana, nikuulize, wewe unasema ni ujinga tunafanya?
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
So mimi nimetoka all the way hadi hapa.
Si ni kutetea.
This is my daughter, lazima nimtetee. Hata nimekumbuka kitu ingine venye nilisema ile miti ingine. Hakuna kitu inarudishwa hata kidogo. Hiyo kitu ni ya mtoto wangu. Hakuna kitu inarudi. Hata hiyo shamba hakuna.
Okay.
Yes.
Mzee, lakini ulikuwa umesema vizuri tukaongea na wewe.
Nilienda nikafikiria nikaona
Mali muhimu bana wewe.
mali.
Mali pia, kwa hivyo pia unamunga mkono.
Mali ni muhimu.
Huyu ni mtoto wangu, lazima nimuunge mkono.
Kwa hivyo mkiingia kwa shimo mnaingia nyinyi wote.
Wajua nimekumbuka huyo mama yako ile siku alikuwa ananirushia mdomo. Ningempiga makofi hapo ni venye ni.
Kwa hivyo wewe ni coward. Unajua anasema mtu anapiga mwanamke ni coward.
Mwanamke. Unataka kupiga mwanamke mzee, na mimi
Na sijaongea,
Wajua
nakuheshimu.
Unatusi babangu sawa.
sijamtusi,
Uko na wazimu.
kwa nini?
ni kusema, ni msemo inasemwa.
Wewe acha mdomo mingi.
Wajua kwa nini?
Ako wapi lawyer? Ako wapi lawyer?
Sasa mimi nilikaa chini nikaona hii kitu sitaweza peke yangu.
Taweza na nani?
HK.
Huyu. Oh, unaitangwa HK.
Mzee, si unanijua leo nataka kujifanya unijui na uliniita jina juzi.
Oh. Wajua sasa mmenikoroga.
Sasa HK, mimi sina lawyer.
Yeah.
Na kwa video zako ama kwa vile nimekuwa nikisikia unasaidianga watu. Na hao watu wote najua wanaongojea nianguke.
Wanatamani kuona ukianguka.
Unasikianga ile wimbo wanasemanga
Unahitaji usaidizi, sema hivyo.
Pia yeye anahitaji usaidizi.
Unahitaji usaidizi.
si usaidizi wenyu.
Nyamaza, ulisema pesa, ulisema uko na pesa.
Si usaidizi wenyu.
Niangalia nataka kukusaidia wewe.
No, nyamaza.
Unataka usaidizi.
Ulisema uko na pesa na hata
Simwache kwanza aongee.
Mimi nikiangalia nataka kumsaidia.
uhitaji mtu. Alisema uta nini lawyer mkubwa mwenye atashughulikia kesi yako wapi? Kwani HK, kwani HK ni
Ndio huyu.
Kwani pesa zako
lawyer?
Atakuwa leo.
hazikusaidii?
Hapana,
Mimi huwa
Leo
nyamaza.
nakuwa lawyer.
atakuwa.
HK wacha kumtetea.
Wewe, watu wangu, I am a lawyer.
HK si lawyer.
Umeona
Lawyer mgani?
A lawyer of
nimepanda juu.
Wewe una lawyer wapi?
what?
Eh?
Wewe umesomea lawyer, unafanya lawyer
I studied law and masters in looking for daktari.
Hata kuja nikwambie, unaona huyu huko Canada alifukuzwa.
Hai, wapi? Hakuna kitu kaa hiyo.
Daktari.
Canada alifukuzwa
Daktari na lawyer
Sijasikia kama
ni
wanakujania wapi?
hiyo.
mdomo mingi.
Lawyer ni daktari.
Alifukuzwa.
Sijasikia kitu kaa hiyo.
Sijui alifanya nini huko huyu.
Daktari na lawyer wanakujania wapi?
Ngoja.
Utajua tu.
Hata nimekumbuka kuna message nitumiwa ya huyu.
Huko wanasema
Nani alituma?
Nani akatuma?
Ngoja, huko wanasema ng'ambo.
Mzae uko sure?
Alifukuzwa huyu.
Ulitumiwa na nani?
Huyu alifukuzwa.
Ulitumiwa na nani?
Kiwete. Anadhani ati mimi nakuomba msamaha.
Ngoja, Alienda miaka
Huwezi omba msamaha.
Nani?
Ona.
Okay, mzae kuna kitu unasema.
Ngoja niongee. Si alienda miaka 5. Ile pesa alikuashia, unataka kumaanisha sasa ndio unakula, haukuinvest.
Kwani umekubali na miaka 5 na ulikuwa unakataa? Si ulikuwa
Mimi si mimi niko nasikiza nyinyi.
Si wewe ndio ulimwambia. Wewe ndio ulimwambia. Wewe ndio ulimwambia.
Na wewe ulisema aje kwa airport? Alisema aje?
Mimi sijui. Si nyinyi ndio mnaongea, mjikoroga na maneno yenu wenyewe.
So HK.
Kuna message ulitumiwa. Bro, acha tu mzee atudanganye. Mzee anatudanganya wallahi na wewe ni tunakuheshimu.
Mimi hata
Atulitumiwa message alifukuzwa kazi.
Na nani?
Huyu si kazi. Huyu alifukuzwa sababu ya tabia zake huyu. Huyu hata ni mlevi sana Canada huyu.
Mzee ni mtabiri ameona alikuwa analewa Canada.
Si ndio? Alafu anasema mambo ndio
alikuwa anasema bwanake ndo mkunywaji si mimi.
Ngoja kwanza.
Mimi sikunywangi.
Wewe funga mdomo
Wewe sijakuongelesha.
Mbona mnamuingililia?
Nimeongelesha HK.
Huwa anakunywa.
Nimeongelesha HK tafadhali.
Wachana na bwana yangu.
Kiwete.
We.
Wachana bwana Bwana yangu si kiwete.
Kiwete. Kiwete, mimi najua ni kiwete.
Natembea
Nani ndio kiwete kwanza,
Unaona, ngoja nikwambie, ngoja.
Ndio nashangaa,
Sasa pia wewe unaunga huyu mkono.
Si ni bwana yangu, lazima ni muunge.
Na amekucheat.
Na wewe
Na akaua mtoto wako.
Utalia baadaye.
Nimemuua aje?
Ulimuua juu ulimpush. Ulimsukuma chini akaanguke.
Between mimi na nani alimpush?
Wewe ndio ulimpea stress, alishtuka.
Si ndio ulikuwa na kierere mingi wewe.
Si wewe.
Wewe ndio ulikuwa na kierere mingi wewe.
Mtetee, mtetee na amekufa juu yako.
Sasa We, ni nini huyu amekupatia? Ni nini amekupatia?
Akili ya kufikiria.
Na yako na akili, na ndio mwanaume nafikiri.
Haya, HK.
Yes.
Amesema alitumiwa message, si ndio? Haina shida, message alitumiwa, sijui alitumiwa na nani.
Hiyo message
Labda ako na
Usitaki kujua ni nani, lakini angalia hapa. Tufanye hesabu. Si anasema kuna shamba. Hapa utoe, hakuna shamba yake hapo.
Hakuna.
Si anasema kuna gari. Hapo hakuna.
Hakuna.
Si anasema kuna nini ingine?
Oh, jipangieni vitu hakuna.
Ngoja. Si anasema ati 4 million. Wewe uliona kitu kama hiyo?
Ati hata mtu anaweza kusomeshwa na 4 million.
Huyu mtu hata huyu. Na usiwahi
Huyu ni mlevi wa tena yeye.
Huyu.
Ni masigara zenye amevuta na mabangi.
Hata paka huko hakuna yake.
Sasa
Hakuna hata mtoto.
Wewe na wewe ile siku utakusikia huko tena umeacha huyu bibi yako.
ulisikia wapi?
Wewe kwanza
Tafadhali usiingilie bibi yangu.
Na wewe usiingilie
Nimefanya nini wewe mzee?
Achana mzee wangu.
Nyamaza.
Achana bibi yangu.
Na unanilipa mali yangu. Nyamaza.
Mali yako.
Pesa hospitali ulipeleka yangu.
Mpige, piga huyu. Chapa huyu.
Tafadhali shughulika na mtoto wako, achana na bibi yangu.
Huyu kijana si aliandikwa kazi na huyu. Eh? Huyu badala afanya kazi yenye ameandikiwa. Na shughuli ya kwenye analala, nalala anakudanganya ati ameenda kazi siku 3 na analala kwa huyu. Sasa wewe pia ni mjinga, unadanganywa.
Tafadhali na wewe usiite bibi yangu mjinga.
Na usipoint mzae wewe. Wewe usipoint mzae. Usipoint mzae.
Lani, lakini uachana bibi yangu.
Wewe usipoint mzae, sawa?
Ni mzee wako.
Usipoint mzae. Cheki, usipoint mzae, sawa?
Watu wangu mimi kuisha. Ngoja kwanza, mmevunja mguu yangu.
Sawa, usipoint mzae, sawa?
Wacha vita.
Hii kifua yako napelekea nani?
Wacha.
Wewe unapelekea nani? Kifua yako unapelekea nani?
Hebu tuachana.
Tulia,
Wewe usitusi mzae.
Lazima ukuwe na heshima.
Heshima muhimu.
Mzee ameenda saidia.
Heshima muhimu. Hii kifua yako utapunguza. Jaribu. Jaribu.
Wachana bwana.
Msipigane.
Ni juu ya bibi yako.
Sasa ni hivyo. Sasa ni hivyo.
Ni juu ya
Wewe unapigwa mbele ya mabibi zako.
Mimi na wewe nani anakunywa?
Tafadhali niko na bibi mmoja. Niko na bibi mmoja.
Ni nini msichana?
Utoe
Wewe, unikome.
Huyu atakutwanga.
Kaa chini.
Utoe kwa mdomo yangu.
Naona apigana na mwanamke.
Acha na adabu. Niache.
Nitasema uchapwe.
Niache.
Nitasema uchapwe.
Mzee anatoa order.
Baba ya nani?
Nitatoa order.
Na hujanilipa pesa yangu, unilipe.
Niambia pesa yako gani?
Pesa nini? Na pesa, ulikuwa na pesa.
Sasa wacha niwaambie.
Kwani mshahara ilikuwa
Yako gani?
Hawa hawajui wanabishania nini.
Nilikuwa nakulipa na nilikuwa nimekuweka.
Ulikuwa
Nataka wamalize kubishana niwapee nguo.
Nilikuwa nimeweka kwangu, kwangu, kwangu.
Daktari is coming. Na hawajui.
Umemwekea wapi?
Doctor is coming atasema kila kitu.
Wacha tutajua hiyo mwisho mwisho.
Tutajua.
Utalia nakwambia bwana, utalia. Utalia mwanaume, utalia. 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 Ngoja.
Mmemalizana niongee? Very nice. Nataka kukaa hapa katikati.
Kaa hapo.
Sasa
Sasa hapo tu juu watu watauana huku.
HK, wewe ndio lawyer wangu sasa. Nataka unisaidie.
Sasa, Usaidizi wangu unakuja hivi. Najua mimi umeniaminia, umenipia kazi. Na mimi ni lawyer. Najua wanafikiria oh, lawyer anatoka. I am a lawyer mzee.
Wewe ni lawyer.
Mimi ni lawyer.
Umesomea wapi?
Hatujaisikia.
Ungesikilia wapi kama kazi yako ni kukula vitu za watu?
Ninasikiaga HK.
Nimekula na nani? Wewe ulikuwa?
Wewe ni lawyer.
Ulikuwa?
Mimi ni lawyer.
Sasa unataka kuletea huyu lawyer ama wewe ndio unataka kuwa lawyer?
Sasa hivi ndio mimi nafanyanga kama lawyer.
Alafu HK hakusema ati wewe ndio lawyer.
Alisema anatafuta lawyer.
Lawyer mkubwa, wewe ni lawyer mgani?
Alisema ako na pesa.
Mnamdharau pia yeye, si ndio?
Kwani kazi ya pesa ni nini?
Kazi ya pesa ni matumizi na
exactly.
Acha niongee basi. Acha niongee. Sasa kuna mtu anajulikana kama Daktari Mwanga.
Daktari.
Daktari Mwanga.
Anatibu nini?
Daktari
ni nani sasa? Kwani
daktari ni mrogi ama mchawi ama nani?
Daktari tena.
Sio mrogi.
Daktari wa nini basi?
Daktari wa nini?
Daktari ati Mwanga. Mwanga ni nani?
Hebu nikwambie, huyu ametudanganya.
Huyu ni mchawi.
Ule daktari nilisikianga alikuwa anaitwa Daktari Kamereto. Wewe unatuambia Daktari Mwanga ni nani?
Daktari Kamereto, huyo ndio yupi?
Ndio gani tena?
Huyo nilimsikia kitambo sana, sasa ni mgani wa hii?
Sasa kuna mwingine wa saa hii, mimi sijui wako ni yupi.
Unatuambia daktari.
Daktari kama Daktari Mwanga.
Hakuna tuongelee mambo ya daktari, tunaongelea mambo ya lawyer.
Sasa lawyer, mimi ndio lawyer na mimi kama lawyer natafuta daktari. Huyu daktari anasaidia. Sasa yes the plan.
Daktari Daktari mrogi mchawi nani?
Mr. Anderson. Sio mrogi, sio mchawi, sio mwizi, ni mtu wa Mungu.
Acha nikwambie.
Daktari Mwanga ni mtu wa Mungu.
Si mmoja niwaeleze.
Nimekuona mahali unapitia. Wewe wajua anapitia wapi?
Pesa, nataka pesa.
Si pesa nataka. Atiacha daktari ndio kale kashaba tupeane, hakuna kitu inaenda.
Hakuna hata mtoto ngo atuwapei.
Simwache nipange basi niwaeleze.
HK na kuaminia.
Mtoto hadi kama wewe unasema ni lawyer, mtoto hadi wewe unajua kwa serikali. Mtoto kama hajafikisha 18 years, huyo mtoto si wa baba, ni wa mama.
Nani alisema?
Law iko hivyo.
Kama mama anamtunza vibaya, baba yake anaweza mchukua.
Unasema acha mambo mingi, lete daktari.
Sasa daktari, acha nielezea kuhusu daktari. Mmekuwa na dukuduku.
Daktari mwenyewe anatibu.
Hata mimi nataka kumjua.
Anatibu.
Juu mimi siwezi taka mambo ya uchawi na nini na kila kitu.
Si mchawi. Mwanzo acha niwapee explanation. Kuna tofauti ya daktari, mchawi, mganga, mwizi, hizo jina zote. Sawa? Unaona wana kwamba wameandika kwa miti hapo, wameweka kiposta, sijui mapenzi, sijui nyota, nini, au ni wachawi na waganga. Hakuna daktari yoyote.
Daktari nabii ama unataka kusema like wale
huyu ni kama mtumishi hivi. Yaani anaweza ona kuna kitu imefanyika na ilifanyika hivi, huyu ndiye alikuwa anafaa kukua hivi.
Sasa huyo ndo tunataka. Unaona huyo ndo nataka.
Sasa hivyo sasa
nikiwa huko kwangu bali ananiona.
Anaweza ona kitu unafanya huko.
Kwani anatumia nini? Anatumia nguvu za nini?
Uchawi. Hiyo si uchawi.
Si uchawi.
Huyo sasa huyo mlete.
Sasa anatumia nguvu gani?
Hakuna mchawi mwenye anaweza ona kitu. Mchawi anakuja kwako usiku na kuku.
Wachawi wanaangalia nanga kwa kioo. Maybe pia anaangalia kwa kioo.
Yeye ni
na picha ya mtu. Unajua kama pia wamepeleka kwa uchawi.
Mlijulia wapi hizo zote?
By the way, Kwa picha, hebu mtuelezee.
mlijulia wapi hizo zote?
Juu ya movie zinaonyesha vitu kama hizo. Kama Zinaonyesha vitu kama hizo.
Kwani movie ni ukweli?
Na nikuulize. Uko unarudi tena Canada?
Lazima nitarudi.
Lazima tutarudi.
Najua.
Urudi daktari na umesema hatutaki daktari, watulete lawyer.
Wacha kwanza. Wacha kwanza.
Ulijigamba uko na pesa.
Si ndio lawyer wangu.
Lawyer mgani? Huyu ni lawyer. Huyu ni director bana.
Sasa mimi hadi sikuwa nimekuja ja mambo mingi.
Saa hii ungekuwa umeenda.
Nilikuwa nimekuja ndio nipele ndio nikuje na huyu kwako. Nimpeleke Canada tuishi huko.
Alikuwa amekuja kuchukua mtoto wako waende waishi naye akijua wanapendana.
Sasa unaona
Kuja kufika huko anapata mtoto wako alimkataa airport na ako na mtu mwingine.
Wewe unaharibu maneno wewe.
Ni nini amefanya?
Mzee amekupitia.
Sababu angeenda Canada kitambo wewe.
Nimemshika mahali.
Tunaandikwa
Nimemshika mahali.
Nyamaza, alikuja kunyemelea. Alikuja kunyemelea.
Na si ungeenda, nilikushika.
Wachana hii ng'ombe.
Sasa hizo maneno zote ndio huyu. Hebu endelea na mambo ya daktari.
Sasa by the way tukiongea hivi bro, sikukwambia nishamuita. Nikamwambia anakuja. After a few minutes atakuwa yuko hapa.
Asante
Kwa sababu ndio tuanze hii video, nilikuwa nimemwambia niko na nyinyi wote, akaniambia anafika. Within 15 minutes atakuwa amefika. Saa hii niko sure tumeenda kama dakika 10 13. So ako in the next few minutes.
Hii kitu nilijua tu huyu na huyu walikuwa wamepanga hii kitu na babake.
Nini ilikuwa imepangwa?
Walikuwa wamepanga hizi vitu zote nisipate. Hata niko very sure.
Sawa, unikome wewe mwanaume. Na unitoe kwa mdomo yako.
Hata niko very sure.
Hiyo
Kwani tena kwani hujakuja na mama yako? Ulisema unakuja na mama yako ukajigamba.
Nikituma kila kitu.
Ukicheza, unaona venye unaongea? Kwanza nitasema hiyo shamba hao wapatiwe kanusu.
Bado namtetea.
Umejua.
Bado nawatetea.
Support hapo.
Najaribu kukutetea mzae lakini unaniona mimi ndo mbaya.
Mzae kichwa yako iko sawa.
Mzae najaribu kukutetea lakini mimi ndo mbaya. Haina shida. Nyinyi wote mnaingia ndani.
Kijana alikuwa apeleke mtoto wako Canada. Bado muongeleshe vizuri ampeleke.
Huyu anakuongelesha vibaya na kutetea lakini bado mimi ndo mbaya.
Unajua sasa huyu.
Haya.
Unajua sasa wewe kuna mahali unaenda unaongea ni kama mali yako imetusaidia sana.
Okay, haijawasaidia.
Sasa hata kwanza
hakuna kitu mwasaidia basi.
Shamba ngoja, wacha kuinama. Shamba imeandikwa nani?
Shamba imeandikwa mimi.
Gari.
Mimi.
Sasa unasema hakuna
nyumba.
Mimi.
Kuna kitu yako
Na mimi ndo alinipea pesa. Yeye alinipea pesa. Hakunipatia ati nini ati ameniambia ameandika jina.
Ni kumaanisha unaweza
pesa alikuwa ananipea pesa nijenge.
Pesa nilimpatia.
Na mimi nimeandika jina yangu.
Lakini shamba imeandikwa nani?
Imeandikwa jina.
Shamba si mimi nilikupatia title deed ama nani?
Yangu.
Okay.
Tulipindua kijana.
Oh, mulipindua?
Sikiza hapa.
Unaweza na mauongo mingi.
Unaweza weka pesa hapa ikulimie.
Nashangaa.
Weke pesa hapa ilime.
Atuambie.
Unaweza weka pesa hapa ilime.
Chekeni nyinyi wote.
Daktari karibu anafika. Ati karibu anafika. Daktari is here. Unajua hapa kuna ka entrance, watu wanashangaa hapa. Daktari karibu.
Atakaa wapi? Kae hapa.
Akae hapo katikati yenu ndio mpige kelele vizuri.
Unaona mimi sina ubaya.
Oh, wewe huna ubaya.
Kwa saa hii.
Acha niulize daktari mgani anakuja kama amejifunika hiyo design?
Daktari mgani?
Kwa nini daktari? Kwa nini daktari?
Hebu kwanza hata hiyo mask kwanza tumuone.
Wewe HK. Kwa nini daktari anajifunika?
Si lazima.
Tangu lini daktari akajifunika hiyo design?
Tangu lini?
Si lazima atoe.
Kwa nini unamtetea? Kwa hivyo
Wote hii hakuna daktari kama wewe, ni uchawi wewe na watu kutuambia hivyo.
Hakuna daktari Hakuna.
Wewe sisi tunataka lawyer.
Wao wako
wote wanakuanga wamevaa apron ya white.
Alisema alete lawyer, ulisema unaleta lawyer mkiwa na mama yako. Si ulisema hivyo?
Si ndio huyu?
Mama yako ako wapi?
Mama yako ako wapi?
Na venye alikuwa anarusha mdomo.
Alisema hizi nonsense zote hizi wezana.
Hakuna mambo na nonsense. Mlisema mtatufunga.
Si ndio?
Akuje mama yako.
Si ndio tumekuja kufanya?
Na lawyer, hatutaki daktari.
Daktari nafasi aongee.
Daktari.
Hamtaki daktari. Kwa nini? Kwa sababu unajua vitu zako unafanyanga.
Kama atoi mask hatumtaki hapa.
Hatumtaki hapa.
Haya, mimi namtaka sasa. Vaa mask vizuri.
Amekuja kwa sababu ya sio nyinyi.
Vaa mask vizuri.
Tunafanya nini hapa basi? Na si angemtafuta yeye peke yake.
Mnataka kwenda?
Mnataka
kwenda?
Simuende. Simuende. Pali mnaenda tutawapata hadi huko.
Haya.
Pali mnaenda tutawapata huko.
Endeni.
Mimi nawaambia hivyo.
Wanajiona wao ndio wanajua sana. Tutajua nani anajua sana.
Huko tutawafuata nyinyi wote. Endeni. Najua mnaenda nayo taksi yenu.
Niwekee daktari hii microphone. Daktari.
Msiniambie nirudishe kitu, msirudishi.
Yaani uko kando daktari na bado utetemeki hadi.
Mimi.
Sawa, haina shida.
Hatuogopi daktari sisi.
Paka sipeani.
Tunataka lawyer. Na kama hakuna lawyer pia mimi sikai hapa.
Daktari, naomba nikuwekee microphone hapa kidogo.
Naam.
Ndio kitu yenye unasema watu wasikie.
Oh, daktari mwenye hataki afunike macho, funika.
Mimi nakuheshimu. Saidie hii ndio nizungushe vizuri kila mtu asikike.
Kwani pia wewe ni mchawi?
Utajua.
Na umesema unataka daktari wa Mungu ama umesema unataka nani?
Pe daktari nafasi aongee. Daktari.
Yes.
Sasa ule mtu nilikuwa nakwambia anahitaji usaidizi wako ni huyo hapa anaitwa Mr. Anderson. Hakuwa na uhakika kama utamsaidia, lakini nikamhakikishia utamsaidia na nafurahi kwa sababu umefika. Pia fans walikuwa wameitisha sana, wanasema tunataka Daktari Mwanga kuja asaidie Anderson, na umefika. Mimi sina mengi ya kusema. Huyu hapa najua hata daktari tayari unamjua, huyu ni Cynthia, huyu ni baba yake. Daktari, tuendelee kutoka hapo, mimi nimemaliza introduction.
Naam, nimekuja moyo wangu kidonda donda kwa sababu mambo iko hapa ni mengi sana. Na nimekuja. Naam. Sasa
Kwanza kabla hajaendea, ningependa kujua umetoka wapi, umetoka pande gani?
Mimi naitwa Daktari Mwanga kutoka Tanzania. Na HK alinipigia simu akaniambia nikuje nimsaidie, nikuje nikusaidia ni Mr. Anderson.
Daktari, kwani umekuja mguu?
Nataka kuja na gari mpaka hapa ndani mzae.
Umekuja mguu?
Baba Cynthia bwana.
Umekaa sana.
Nimekuja na gari za barabara.
Haya.
Sasa daktari.
Naam.
Nimesikia wewe ni daktari, wewe si mchawi, wewe si mrogi, wewe ni daktari mnajuana na Mungu vizuri, kweli ama si kweli?
Kweli.
Haya, ningependa unisaidie. Najua unajua umeambiwa kila kitu. Hebu daktari mimi nisaidie kwa sababu mimi nimeshindwa. Najua hakuna lawyer mwenye anawezana na hii kesi.
kila kitu. Ndio maana nimekuja kukusaidia kijana, usiwe na wasiwasi, daktari yuko hapa. Naam.